Karibu sana kwenye kipindi chetu cha kahawa. Nimezungukia maeneo ya Mwanza. Nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa wakazi wa Mwanza. Moja ya kitu kikubwa ambacho nimekiona ni ukarimu ambao watu wa Mwanza wanao. Na hili naliweka wazi kabisa kwamba unapofanyiwa ukarimu na watu wengine, unajisikia vizuri kuweza kutamani kuwa nao karibu. Katika kuzunguka kwangu nimefika sehemu moja inaitwa Bonasera. Napenda sana kahawa. Nimekuja kunywa kahawa ya hapa. Aisee, kahawa inatisha. Kuna kahawa moja nzuri sana. So wakati nakunywa kahawa nikafikiria tu tuzungumzie nini juu ya maisha. Nikaona kwa sababu kitu cha kwanza nilichokipata ni ukarimu mzuri, nikatamani kuzungumzia msingi na umuhimu wa ukarimu. Unapomkirimu mtu kwa kile kidogo ulichonacho na ukatoa muda wako na ukazunguka naye, pengine ukamwonyesha mambo ambayo unayo, ukapata mahali, ukapata chakula kwa pamoja, itakusaidia sana katika kuboresha na kujenga mahusiano. Watu wengi tuna changamoto sana katika kutengeneza mahusiano mazuri kwa sababu ya nafasi yetu ya ukarimu kuwa ndogo. Ukimkirimu mtu ataacha kumbukumbu kubwa katika moyo wako, na matokeo yake ni kwamba popote utakapokwenda ataendelea kukumbuka. Lakini kama hukumpa mtu nafasi ya kumkarimu, bado itakuwa ni changamoto. Kwa katika hali kama hiyo, tujifunze ni jinsi gani tunaweza tukawa wakarimu. Ukarimu unaweza kutusaidia nini? Na pengine zaidi ya ukarimu, nini tutapata kutoka watu ambao ni wakarimu? Zaidi ya ukarimu, tutapata kujua tamaduni zao, tutapata kujua maisha yao, tutapata kujua misingi na mitazamo yao kimaisha, tutapata kujua uwezo wao wa kutusaidia. Lakini kama hakutokuwa na ukarimu, watu watashindwa kufungua mioyo yao na kuwa sehemu ya msaada. Na kuomba sana, popote pale unapokwenda, hakikisha unajifunza juu ya ukarimu, na ukikarimiwa useme asante.